Mambo vipi? Karibu sana katika kipindi chetu. Kama hivyo desturi yetu, tunakuwa tunakutana katika kipindi chetu. Leo nakupa zawadi ya mayai rafiki yangu. Leo nakupa zawadi ya mayai. Tunapanga mayai hapa. Hayatoshi. Nani anawahi haya mayai? Leo nakupa zawadi ya mayai, nimeyapanga. Nani anayawai? Leo bwana, leo kuna ofa leo. Atakaye nani atashinda haya mayai? Safi sana, karibuni sana, naona mnaingia. Karibuni sana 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 sana. Leo tuna enjoy mayai. Leo tuna enjoy mayai. Kuna mmoja niliona amesema kwenye mtandao, nani alikuwa anasubiria jamaa ale mayai? Haya bwana, karibu sana katika kipindi chetu. Kama ilivyo desturi yetu, tunakutana tuweze kushare mawazo ya namna gani tunaweza tukafanya vizuri katika maisha yetu. Unajua, mwisho wa siku ni kwamba Mungu ametuweka tufurahie maisha. Kosa ambalo nimeliona watu wengi wanafikiri tumekuja duniani kuteseka. Hapana, hatujaja duniani kuteseka, isipokuwa kama tusiposimama katika nafasi zetu, ndio pale ambapo maisha yanakuwa magumu, maisha yanakuwa tight. Sasa nilikuwa nasoma sehemu moja pameandikwa, Mungu atawapa ninyi wachungaji watakaowalisha katika maarifa na fahamu. Kwa hiyo Mungu anajua kabisa kwamba kuna service inatakiwa. Haya mayai yangu mbona kama yananifanya nafasi yangu inakuwa ndogo, wakati muda wake haujafika wa wale watu wakawagawia. Okay, sawa, muda ukifika tutajua kwa nini haya mayai yapo. Lakini jambo la msingi nikukaribisha sana katika somo letu la siku ya leo. Ni moja kati ya somo ambalo muhimu sana na inawezekana likakuhusu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wengi tumekuwa tunaamini baadhi ya falsafa ambazo ndio zimetupelekea leo tumekuwa tuna maisha magumu. Sasa somo la leo linasema kila kitu kinaanza kama mbegu. Kila kitu kinaanza kama mbegu. Leo umekuwa unatamani kufanya mambo makubwa, unatamani siku moja uwe na biashara kubwa, unatamani siku moja uwe na mradi mkubwa, unatamani siku moja uwe na project fulani, lakini ile project hauko nayo. Sasa somo letu la siku ya leo linataka kuonesha kwamba unaweza kuwa mtu uliyezaliwa kuwa. Unaweza kuwa mtu uliyezaliwa kuwa ikiwa utaelewa dhana ya kwamba kila kitu kikubwa ambacho nakiona kilianza kama mbegu. Ukiweza kuelewa hii dhana na ikakukaa vizuri, yani kuanzia sasa utaanza kuwa na confidence, utaanza kuwa na ushahidi. Kwa sababu iko hivi, kwa nini maisha yatokei? Maisha yatokei kwa sababu unafikiri kama ilipaswa kuwa namna fulani ili wewe uweze kuwa wa namna unayotaka kuwa. Yaani kuna namna fulani umejiwekea kwenye ufahamu kwamba nipo kama nilivyo kwa sababu sina hiki, nipo kama nilivyo kwa sababu ningepata hiki, nipo kama nilivyo kwa sababu si. Sasa ile inakupelekea ukawa na changamoto kubwa ya kukuza hata miradi ulionayo. Kuna watu wanaua maisha yao kwa kuharibu mawazo yaliyo katika mikono yao, kwa kuamini kwamba kuna namna fulani walitakiwa walipaswa kuwa ili wawe watu wanaotaka kuwa. Natamani unielewe kama unavyotaka unielewe, lakini Mungu atakusaidia. Sasa ujasiri unaanzaje? Imani inaanzaje? Kwanza imani maana yake nini? Imani ni ujasiri wenye hoja. Tunasema faith is a confidence with proof. Unaongea na mtu ana mashaka, ana hofu, ana wasiwasi. Kwa nini? Hana ushahidi wa kile ambacho ana wasiwasi nacho. Sasa maisha yanaanzia pale ambapo unaanza kuwa na ujasiri, lakini ili uwe na ujasiri, uwe na uhakika, usiyumbishwe, lazima uwe na hoja katika huo ujasiri ulionao. Sasa basi, somo hili litakusaidia kitu kimoja kikubwa sana.
Leo kwa mfano, ukiona mtu ana mafanikio, ukiona biashara kubwa, ukiona vitu ambavyo unatamani siku moja vingekuwa katika maisha yako, wewe kwenye akili yako unawaza nini? Mimi nakumbuka miaka 10 iliyopita niliwahi kumtembelea rafiki yangu mmoja, alikuwa na chuo. Kwa sababu ana chuo mpaka leo. Nili appreciate chuo alichokuwa nacho. Nikatamani nijue huyu ni nani mwenye kichuo. Bahati nzuri alikuwa na hekima, akasema ni mimi. Nikamwambia, inawezekanaje na mimi siku moja nikawa na chuo? Unajua alichoniambia? Akasema hiki chuo kimejengwa miaka 15 iliyopita. Ina maana kama na wewe sasa hivi utaanza kuona chuo chako miaka 10, 15 ijayo, inaweza katokea. Ha! Nikasema okay, hivyo tu. Akasema yes. Huwezi kuamini. Leo tunaishi zile ndoto tulizokuwa nazo miaka 10 iliyopita. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba kila kitu ambacho unakiona, kila kitu ambacho unatamani siku moja kiweze kutokea, kinaanza kama mbegu. Mambo yote makubwa ambayo unayaona duniani yanaanza kama mbegu. Hivyo tu ndio kitu cha msingi ambacho nataka uweze kukaa nacho. Sasa basi, kuna wakati ambako vitu vinakuwa vigumu. Kwa mfano, unaweza kutimiza ndoto uliyoiona. Kuna principle moja ipo kabisa. Kama unaweza ukaota, if you can dream it, you can have it. Naomba nikutie moyo. Kama unaweza ukaota, unaweza kuwa nayo. Kama unaweza ukafikiri, unaweza kufanya. If you can think it, you can do it. Simple and clear. Kwa sababu gani? Kama umeweza kuota, ile kitu ni inawezekana. Kama hujaweza kuota, ndio maana huwezi kufanya. Kwa nini? Ukiweza kuota, huwa kuna kitu kinakuwa ndani yako kina, yani ukitaka kujua kama hichi kitu kinatokea, ukiwa unaota una amani, una confidence. Sisi tunajifunza kwenye, kuna bwana mmoja anaitwa Yusufu, alikuwa anaota, anawaambia ndugu zake, anasema nimeota kama wote mnakuja, nimeota watu. Sasa anaelezea kwa conviction, kwa confidence. Miaka 17 na 30, miaka mingapi? 30 toa 17 ni ngapi? Ni kama 13 au? Yes. Baada ya miaka 13 ikatimia. Baada ya miaka 13 ikatimia. Kwa hiyo kama unaweza ukaota inatimia. Kwa sababu Mungu hawezi akaruhusu ukaota kitu ambacho hakiwezi kutimia. Sehemu ambayo tumepewa kwa ajili ya kutengeneza future inaitwa imagination. Imagination ni kuanza kutengeneza picha za aina ya kesho unayotaka kuwa. Watu ambao wamebadili maisha, watu wamebadili, wamepindua pindua hii dunia imekuwa kama ilivyo leo, wanaitwa visionaries. Visionaries. Wanaitwa leaders. Leaders are visionaries. Viongozi ni waonaji wa aina ya kesho inayotakiwa kuwa, sio aina ya leo inayotakiwa kuwa. Anza leo kupractice. Anza leo kutengeneza picha ya aina ya kesho ya maisha unayotaka kuwa. Lazima yatatokea. Kwa sababu gani? Kama utaweza kutengeneza, yatatokea. Kama huwezi kuona, hawezi kuona. Sikiliza, ili somo sio la kukupatia matumaini, ni la kuonesha wewe kwamba wewe ni mtu wa tofauti. Sipo hapa kukupa hope. Nipo hapa kukuonesha a reality of life. Sikuambii stories, na kuambia maisha ambayo mimi nimeyaishi. Nimekuja Arusha kama houseboy 2015, nalipo nyanya, vitunguu, karoti. Houseboy, nalisha mifugo, nafanya mashamba, naamka asubuhi, napiga kazi. Lakini niliona maisha yangu ya miaka kadhaa ijayo. Leo naishi maisha yangu mwenyewe. Kwa hiki tu ambacho Mungu amekifanya, ninayo haki ya kukuambia unaweza kubadilisha maisha yako. Yaani kwa hiki tu ambacho Mungu amekifanya kwangu ni kikubwa sana. Yaani ninayo haki ya kukuambia kwamba unaweza kubadilisha maisha yako. Sio kwa sababu nimesoma kwenye vitabu, nimekuja kukutia moyo. No, Mungu amebadilisha maisha yangu. Kwa nini wewe usiyabadilisha? Lakini niliyaona hayajatokea accidentally. Hayajatokea kwa bahati mbaya. Sasa unaweza kutimiza ndoto uliyoiona. Unaweza kujenga biashara uliyoiona. Kuna aina ya business ambayo umeiona. Unaweza kuijenga hiyo biashara. Unaweza kuijenga hiyo biashara. Dunia inaisubiri hiyo biashara. Kuna watu leo wanateseka huku duniani kwa sababu kuna majitu ambayo wameshikilia kazi za watu, Wameshikilia biashara za watu, bado zipo kwenye akili zao. Sasa wewe sio miongoni mwa watu wa namna hiyo. Badilisha kuanzia sasa hivi, simama, kimbia, amini kwamba unaenda kuwa mtu wa tofauti. Mungu hawezi kuruhusu chochote ukakiona ambacho huwezi kutimiza. Never. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Sasa basi, kitu gani ambacho nataka nikwambie? Anayeweza kusimamisha ndoto yako ni wewe mwenyewe. Imagination ni gift ambayo Mungu alitupatia kwa ajili ya kuona maisha yetu ya kesho. Hiyo inaitwa imagination. Imagination ni inafanya kazi na imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo ya kesho ambayo hayaonekani. Sasa hiyo ni mbegu ambayo Mungu alisha iplant kwenye akili zetu, kwenye ufahamu wetu, kwenye maisha yetu. Ndio maana watu wote ambao wana uwezo wa kutengeneza picha za maisha wanaotaka kesho huwa zinatokea. Huwa zinatokea kabisa. Anayeweza kukusimamishia ndoto zako kutimia ni wewe mwenyewe, wala hata sio mazingira. Kwa sababu mwisho wa siku kuna mazingira ya ndani na kuna mazingira ya nje. Mazingira ya nje hayawezi kusimamisha nguvu iliyo ndani hata siku moja. Automatically ile mazingira ya ndani ambayo wewe unayaona unataka yaweze kutokea huwa yanashinda mazingira ya nje. Kama kweli unataka maisha yako yabadilike, hiyo inawezekana kabisa. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka uweze kuelewa. Unaweza kuwa mtu uliyezaliwa kuwa. Swali ni moja, kwani umezaliwa kufanya nini duniani? Leo mtu akikuuliza kwa nini uko hai mpaka sasa hivi, Mungu amekuacha uko hai, utamjibuje? Wacha nikutegulie hili swali. Iko hivi, sisi tumeumbwa kutawala. Sisi tumeumbwa kuwa wasimamizi wa mali za Mungu duniani. Katika vitu vyote ambavyo unaviona huku duniani, aliyepewa authority, aliyepewa mamlaka ya kusimamia mali zingine za Mungu ni sisi wanadamu. Sasa kuna kitu hapa nataka uweze kuelewa. Ukielewa hii concept, unaenda kuwa mtu wa tofauti. Na wote walioielewa wamebadilisha maisha yao. Sikiliza. Iko hivi, sisi tumepewa mamlaka, tumepewa authority, na ndio sababu ya sisi kuwa hai, kusimamia mali za Mungu, kutawala mali za Mungu. Manake nini? Manake ni kwamba sisi tupo kwa niaba ya Mungu duniani, au sio? Aha. Kuna tofauti kati ya utawala na uongozi. Sisi hatuongozi mali za Mungu. Wanaoongozwa ni watu, vinavyotawaliwa ni vitu. Kuna tofauti kati ya leadership na management. Okay, tuachane neno management kwa sababu sikufahamia sana neno. Kuna tofauti kati ya leadership na dominion. Dominate, kutawala. Leadership ni kuongoza. Sasa hivi vitu vitakuchanganya siku moja usipokuwa makini. Vitu, mali za Mungu zinatawaliwa, watu wanaongozwa. Sasa iko hivi, sisi tumepewa nafasi ya kuvisimamia, ya kuvitawala vitu vingine vya Mungu duniani. Watu hatuwatawali, watu wanaongozwa. Watu hawasimamiwi, watu wanaongozwa. Mwisho wa siku nini kinatokea? Kabla sijakwambia watu wanakujaje kujaje kwenye maisha yako, iko hivi. Kuna hii formula naomba uiandike, itakusaidia sana. Ili uwe mtawala, kuna mambo yafuatayo inabidi uyafahamu na uanze kuyafanyia kazi kuanzia leo. Inasema hivi hii formula: huwezi kutawala, kwa sababu utawala, huwezi kutawala usipomiliki. Huwezi kutawala usipomiliki. Kuna eneo lako la umiliki lazima uligundue. Huwezi kutawala kama usipomiliki. Aha, safi. Sasa eneo lako la umiliki linakujaje kujaje?
Huwezi kutawala usipomiliki. Mpaka hapo najua umeshaandika. Huwezi kumiliki usipotatua. Aha. Kumbe lazima kuna eneo fulani ili uweze kulimiliki, lazima wewe uweze kusolve, uweze kutatua. Yaani maanake uje na majibu katika eneo fulani. Hilo eneo ukija na majibu nalo utalimiliki. Ukishalimiliki ndio linakupa haki ya kuwa mtawala. Haya, tuendelee. Naomba nirudie kidogo ili nisikuchanganye. Nimesema huwezi kutawala usipomiliki. Huwezi kumiliki mpaka uweze kutatua. Kutatua maanake ni kuja na majibu ya matatizo fulani, kuja na solution ya tatizo fulani katika eneo fulani. Aha, safi kabisa. Huwezi kutatua kama usipowekeza kwenye ufahamu. Ndio maana tuko hapa. Huwezi kutatua kama usipowekeza kwenye ufahamu. Silaha pekee ambayo Mungu alimpatia mwanadamu ambayo ni tofauti na viumbe vingine inaitwa mind, inaitwa akili. Akili ndio zana ya utatuzi. Kwa hiyo mwisho wa siku, kiwango cha ufahamu ulionao ndio kitakacholeta majibu, ndio kitakacholeta umiliki, ndio kitakachoamua utawala. Safi kabisa. Tumalizie hivi. Hii akili ili iweze kutatua lazima iwekwe kwenye mazingira yatakayoirutubisha. Hii akili ili iweze kutatua lazima iwekwe kwenye mazingira ambayo yatairutubisha hii akili. Hayo mazingira yatakayoirutubisha akili, akili inarutubishwa na kitu kinachoitwa taarifa. Ndio maana mara nyingi nasema popote utakapowekeza muda wako pataamua akili yako. Popote utakapowekeza akili yako, popote utakapowekeza muda wako pataamua akili yako. Umeweka. Ndio maana tofauti ya maskini na tajiri iko hapa, simple and clear. Ukitaka kujua huyu jamaa atakuwa nani miaka 5 ijayo, angalia tu vitu viwili: watu anaoambatana nao na aina ya vitabu anavyosoma. Wanasema the company you keep and the books you read. Aina ya watu unaotembea nao, umemfollow nani kwenye mtandao kwa ajili ya nini? Unasoma vitabu gani? Unasoma program gani? Unasoma kozi gani? Hizi ndo zitaamua miaka yako 5 utakuwa mtu aina gani. Yaani ni hivi, siku masaa 10,000 yakikamilika ndo yanaamua wewe utakuwa nani, kwa sababu mtaalamu yoyote, expert yoyote anajengwa ndani ya masaa 10,000. Kuna mtaalamu wa kusomea anaitwa dokta, anaitwa sijui nani nani nani, anapewa heshima kwa sababu amesomea. Kama amewekeza akili yake kukusanya taarifa za jambo fulani, ataitwa msomi. Na kuna mtaalamu ambaye anafanya vitu viweze kutokea. Huwezi kuwa mtaalamu wa kufanya vitu viweze kutokea kama hujadedicate, kama hujawekeza muda wako kutengeneza taarifa fulani, kujaza taarifa fulani, kuzielewa, kuzipeleka practical, zikaleta matokeo. Huwezi kuwa expert. Masaa 10,000. Sasa ukitaka vitu vitokee kwa haraka zaidi, manake wekeza muda wako mwingi sana kwa siku kutengeneza, kutafuta taarifa za kutosha kwenye eneo fulani. Ukiweka masaa 3 kwa siku, miaka itakuwa mingi zaidi. Ukiweka masaa 8 kwa siku, miaka itakuwa mingi michache zaidi. Ukiweka masaa 6 kwa siku, hizi program ambazo mnaona zinasema miaka 3 atachukua sijui diploma, atachukua degree nini, wamestructure katika mfumo wa masaa 10,000. Sasa mwisho wa siku ni kwamba unaweza ukaamua kuanza kujielimisha mwenyewe. Sasa hivi mimi nafanya Tafiti moja ambayo ni ya kwangu mwenyewe, nasoma katika design ambayo toka nimeanza kugundua hivyo, nimegundua vitu vingi sana. Sikiliza, kuna kitu nilikuwa najiuliza, kwa nini huyu mtu anaitwa msomi na mtaa unamshinda? Nikabadilisha mfumo wa kujifunza, nikawa najifunza hivi, sitaki kujifunza yale nayoambiwa, nataka kujifunza akili nyuma ya aliyeyatengeneza yale. Yaani wakati yule ana design, kama ni kitabu mtu amekiandika, cha kwanza kabisa sitaki kujua ameandika nini, nataka kujua alikuwa anawaza nini kabla hajaandika hichi kitabu. Kwa mfano, mtoto nampeleka shule, kabla sijampeleka shule najiuliza nyuma ya hii shule ambayo nampeleka kuna nini nyuma yake? Unaweza kuwa mtaalamu umebobea vitu ambavyo vimekujaza, lakini nyuma yake lengo lake lilikuwa nini? Nimekuja kubaini kitu ambacho kuna watu ambao ni thinkers, wana create vitu kwa lengo la kutengeneza aina ya makundi fulani ya watu. Nikasema okay, safi kabisa. Hiyo ni jinsi ya kujifunza, na wewe mwenyewe unaweza ukaamua, mimi nataka kuwa nani? Nataka kutengeneza kampuni, nataka kutengeneza biashara, nataka kutengeneza biashara inayofanya kazi. Ninajifunza nini? Aha, kama nimechukua kitabu, lazima hichi kitabu nijue kwamba kinanisaidia mimi kuwa nani kwanza, kabla sikujua kimeandikwa nini. Ndio maana nimesema hivi, utaamuliwa utakuwa nani miaka 5 ijayo, miaka 3 ijayo, kulingana na vitu viwili: mazingira. Mazingira yanahusu vitu viwili. Taarifa. Taarifa zinatoka kwenye vitabu, taarifa zinatoka kwa watu unaofuatilia, taarifa zinatoka kwa watu unaokuwa nao karibu. Sasa basi, maana yake nini kwa maelezo yote hayo? Naomba ni summarize nilichokizungumza ili kama ndio umefika uelewe. Nimesema hivi, somo letu la leo linasema kila kitu kinaanza kama mbegu. Mbegu ni kitu kidogo sana, lakini kila kitu kinaanza kama mbegu. Umekuwa na dream, umekuwa na vision, umekuwa na tamani ufanye mambo makubwa, lakini unasema hapana, sijui, sina, sijui ngilikwenda, mambo mengi sana. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kila kitu kilianza kama mbegu. Sasa unaweza kuwa mtu uliyezaliwa kuwa, ikiwa utaelewa hiyo dhana. Swali lingine unatakiwa kuelewa, ulizaliwa kuwa nani? Kwa nini una exist? Una exist kwa sababu Mungu alitaka wewe uwe mtawala wa vitu vyake, uwe msimamizi wa vitu vyake. Sasa nimekuelezea maana ya utawala. Utawala unatoka wapi? Nikasema huwezi kuwa mtawala mpaka uweze kumiliki. Leo kuna majitu ni matawala kwenye eneo la kuku, ni watawala kwenye eneo la biashara. Kuna watu kitaja tu majina unataja biashara zao. Wale wamekuwa watawala katika ile eneo kwa sababu wamegundua eneo lao la umiliki. Sasa okay, sasa hivi una eneo la umiliki, si ndio? Sikiliza, huwezi kuwa mmiliki mpaka utatue, mpaka uje na majibu. Watu wote ambao leo tunawataja kwenye biashara, ukitaja tu jina, ukitaja biashara jina lake linatokea, ukitaja biashara jina lake linatokea. Maanake wale walikuja na majibu katika lile eneo, ndio maana lile eneo wameweza kulimiliki. Wewe unataka leo umiliki eneo gani? Kilimo, ufugaji, biashara, michezo, sanaa, wapi? Kuna eneo fulani la umiliki. Leo ukitaja Diamond unaelewa nini? Ana eneo lake la umiliki. Ukitaja leo Bakhresa unaelewa nini? Biashara. Ana eneo lake la umiliki. Huyu anaitwa mtawala, huyu ni msimamizi, kapata eneo lake la umiliki. Haya, tukitaja jina lako, ha? Nimewahi kukaa Dar es Salaam kama miezi 3, nilikuwa nimepanga nikae mwaka mzima, niliondoka. Kilichonifanya niondoke ilikuwa kila sehemu nikipita, tumekuona mtandaoni mambo ya kuku, sijui kilikwenda. Mpaka mnanipa ugumu kubadilisha kazi. Mpaka napata ugumu kubadilisha kazi.
Nikasema hii shughuli hatujafika sana, lakini at least okay. Nikasema hivi, huwezi kutawala kama usipomiliki. Huwezi kumiliki mpaka utakapotatua. Huwezi kutatua mpaka utakapojenga akili yako. Huwezi kujenga akili yako mpaka utakapoanza kuwekeza akili yako kwenye mazingira yatakayorutubisha, yanaitwa muda. Tofauti kati ya tajiri na maskini ni kwenye uwekezaji wa muda wao. Maskini anawekeza muda kwenye kuharibu akili yake, anakaa na wambea, anasoma mavitu ya kijingajinga, anafuatilia vitu vya ajabu ajabu, mwisho wa siku hamna kitu cha maana. Okay, sasa basi turudi kwenye pointi yetu ya msingi ambayo ndio somo ambalo limetufanya leo tuweze kukutana. Huwezi kutawala hadi utakapopata eneo la ubobezi. Sasa hili eneo la ubobezi ndio linaanza kama mbegu. Tujalie sasa hivi wewe sio mtu, yani wewe sio mtu ambaye una jambo lako lolote, kwa sababu nitakuonesha pia kuna muda ambao kulingana na muda ulionao, kama sasa hivi uko kwenye 20s, kuna jambo unatakiwa ufanye. Kama upo kwenye miaka 30, kuna jambo unatakiwa ufanye. Kama upo kwenye miaka ya 40, kuna jambo unatakiwa umesha accomplish. Kama upo kwenye miaka 60, 50, hivyo hivyo. Kama upo kwenye miaka 60, hivyo hivyo. Sasa nitakuonesha huko baadaye. Lakini pointi yangu ya msingi ni kwamba tujalie kwamba sasa hivi hujafanya mambo makubwa sana na unatamani sasa uanze. Iko hivi, eneo la ubobezi litaanza kidogo, litaanza kidogo. Ndio maana tukasema kwamba kila kitu kinaanza kama mbegu. Sasa swali la kujiuliza ni moja, ndani ya mbegu kuna nini? Ndani ya mbegu kuna kitu gani? Sasa iko hivi, ama sikiza vizuri pia itakusaidia. Kuna kitu kinaitwa maturity. Maturity ni utu uzima. Ukimchukua mtoto mdogo, ukimuonesha hili yai, atakachokiona kwenye hili yai ni chakula. Yaani ukimuonesha hili yai, ataona chakula. Sasa mtu mzima ukionyeshwa hili yai, ukiwaza kuwa ni chakula, umeisha. Sasa pointi ya msingi ni kwamba ndani ya hili yai kuna kitu gani? Hicho ndicho ambacho mtu mzima anapaswa kukielewa. Ndani ya hili yai kuna kitu gani? Hili ni mbegu, lakini ndani ya hili yai kuna kitu gani? Hii ni mbegu ya mnafu, si ndio? Ndani ya hii mbegu kuna kitu gani? Huo ndio utu uzima. Ndani ya hii mbegu kuna kitu gani? Kwa nini? Thamani utakayoiona kwenye hii mbegu haitokani na mbegu, inatokana na ulichokiona ndani ya hii mbegu. Nikisema ndani ya hii mbegu, sio ufungue uangalie ndani, no. Kitu gani kinaweza kikatokea ndani ya hii mbegu? Chukua mfano, una mbegu ya mti. Ndani ya mbegu ya mti kuna nini? Ndani ya mbegu ya mti kuna mti wenyewe, kuna kuni, kuna mbao, kuna milango, kuna madirisha. Unaanza kuelewa ninachomaanisha? Ndani ya hii mbegu kuna nini? Kila kitu kikubwa kinaanza kama mbegu, lakini ile mbegu ili iwe na thamani lazima uone mwisho wake tangu mwanzo. Ndio maana inasema pasipo maono watu waache kujizuia. Pasipo maono watu wanakosa nidhamu. Wasipoweza kuona ndani ya hii mbegu kuna nini, usipoweza kuona ndani ya mbegu kuna nini, huwezi kuwa mtu wa tofauti. Ukiona kama mbegu, oyo, umeisha, umeisha. Haya, kwenye hii mbegu kwa mfano kuna kitu gani? Huku kuna mnafu, si ndio? Kuna mbegu ya mnafu huku ndani, lakini huku ndani kuna mboga.
Haya, kwenye hiyo mboga kuna nini? Kuna package. Kama umepita kwenye ile masoko loko huko mtaani, unakutana hizo mboga za 200 200, utaona hivyo. Lakini kwenye hii package kuna kwenye mboga ambayo iko ndani ya hii mbegu, mimi naona package za shilingi 2000, za shilingi 3000 ndani ya hii mbegu. Ndani ya hii mbegu kuna bustani. Hicho ninachokiona. Sasa wewe unaona nini ndani ya hii mbegu? Hiki ndio kitabadili maisha yako. Maskini ni watu ambao, kwa nini mtu anaitwa maskini? Kwa nini mtu ni maskini? Ni maskini kwa sababu siku zote haoni value, anaona kitu kama kilivyo. Naomba nirudie. Umaskini unaanzia pale ambapo mtu anakosa kitu kinaitwa dream, anakosa vision. Yeye siku zote anaona vitu kama vilivyo, hawezi kuona ndani ya hichi kitu kuna kitu gani. Kwa sababu hawezi kuona ndani ya kitu kuna kitu gani, hawezi kuwaza tu zaidi. Ndio maana maskini anapigania tumbo, anapigania chakula. Hiyo ndio tofauti, hiyo ndio tofauti. Haya, sasa angalia ndani ya haya mayai kuna nini? Ndani ya haya mayai kuna kitu gani? Kuna mtu ambaye ukimwonyesha haya mayai anaona msosi wa siku mbili, anasema ah, I say nimeyamisi muda mrefu. Anaona chakula. Sikiliza, ndani ya haya mayai, tena sio mayai, nichukue yai moja tu. Ndani ya hili yai unaona kitu gani? Ndani ya hili yai kuna mambo yafuatayo. Ndani ya hili yai mimi naziona biashara 20 ndani ya hili yai. Ndani ya hili yai kuna biashara ya vifaranga. Ndani ya hili yai kuna biashara ya vifaranga ambao kuna vifaranga vya wiki, vya mwezi, vya siku moja. Ndani ya hili yai kuna vijogoo, kuna vitetea, kuna kuku wa saizi ya kati, kati ya miezi mitatu, kati ya miezi mitatu na nusu mpaka 4.5. Ndani ya hili yai naona hiyo biashara. Ndani ya hili yai naona biashara ya vijogoo, yaani kuku wale wa saizi ya kati ambao wanaweza kutumika kwenye masherehe, kwenye masikukuu. Naona kuku ambao wanakaribia kutaga ndani ya hili yai. Ndani ya hili yai naona mashine za kutotolesha. Ndani ya hili yai naona mashine ya kutotolesha, lakini naona biashara ya kuzalisha vifaranga ilivyo kubwa ndani ya hili yai moja tu. Ndani ya hili yai naona masenta ya nyama choma, yaani kuna senta ambayo inaitwa kuku choma senta ndani ya hili yai. Sasa ndani ya hii mbegu unaona kitu gani? Hicho ndio kitapelekea uweze kuwa serious. Mimi nakumbuka niliweza kutembelea kituo kimoja mwaka 2019, nikawa na share jinsi gani ambavyo tunaweza kutengeneza project ya kuku ambayo ikafanya kitu kikubwa sana. Wakaniambia inawezekanaje? Wakawa wameandika kitabu kimoja, of course kilikuwa kinaitwa kitu kama Animal Husbandry. Nikamwambia no, nikasoma kama dakika 20 dakika 30 kama nimemaliza kile kitabu. Nikasema hapana, mimi nimeandika vitabu 10 vinahusu mradi wa kuku. 10 books vinahusu mradi wa kuku. Wakasema nini? Nikasema kuku ana biashara 20. Wakabaki wamekaa wameachana tu midomo. Mbegu imebeba mambo yote makubwa unayo imagine. Tofauti ni moja tu. Maskini, mentality ya kimaskini, akili ya kimaskini inaona jinsi yai linavyoonekana. Mentality ya watu wanaoleta mapinduzi huku duniani, ambao ikiwemo wewe unayenisikiliza, wanaona nini kiko ndani yake, wanaona jinsi vitu vinavyotakiwa kuwa, sio jinsi vitu vilivyo. Hiyo ndio tofauti. Umaskini sio kukosa vitu. Umaskini ni kukosa jinsi ya kuona vitu vinavyotakiwa kuwa. Na ndio maana mtu yote ambaye hayuko serious hajaona.
Ukishaona huwezi kudauti. Ukishaona kitu gani kiko ndani ya hapa, utakuwa na confidence. Hata kama watu wanakuambia umechemka, umekosea, sijui kitu gani, unaziba masikio, unasonga mbele, kwa sababu unafanyia kazi ulichokiona, na wao wanafanyia kazi wanachokiona. Yaani wote mnafanyia kazi mnachokiona. Maskini anafanyia kazi ya mna kitu hapa, ili yai gani ili bwana tupike tule. No. Kwa nini? Nimeona ndani yake kuna nini, na ndio maana niko serious. Sasa basi, kuna vitu viwili hapa nataka nikuelekeze kingine. Andika hapo, itakusaidia. Kutawala tunatumia akili, kuongoza tunatumia moyo. Kutawala tunatumia akili. Ukitaka kumaximize, ukitaka kukuza kilicho ndani ya hili yai, unatumia akili yako. Ndio maana kila wakati tunapojifunza tunaangalia thamani ya hichi kitu. Thamani inajengwa kwenye akili, na hiyo ndio inazaa kitu kinachoitwa dominion, ndio inazaa kitu kinachoitwa umiliki, ndio inazaa kitu kinachoitwa kusolve, ndio inazaa kitu kinachoitwa utawala. Kwa tunatumia akili kutawala, tunatumia moyo kuongoza. Sasa iko hivi, mwisho wa siku unaangalia katika nyanja mbili. Unaliangalia hii yai katika picha ya nini kinaweza kikatokea ndani ya hili yai. Haya, kuona ambako inaita vision, tunaona kwa njia hizi mbili. Njia ya kwanza tunaona kiakili kwamba thamani gani inaweza ikatokea ndani ya hili yai. Hiyo inaitwa vision, ambayo tunaita insight. Aha. Sasa basi unatakiwa sasa uende kwenye kuona kwa njia ya pili. Njia ya pili unaona kwa kutumia moyo. Unavaa viatu vya watu wengine. Unapovaa kiatu cha mtu mwingine ndipo unapoanza kuona kwamba ndani ya hii mboga naona wale watu ambao wanalalamika hawataki kula mboga zenye sumu, naiona mboga fresh kwenye hii mbegu. Ndani ya haya mayai nikivaa kiatu cha watu wengine naona wale wamama ambao wanatamani asubuhi wakiamka watoto wao wapate mayai fresh. Nikivaa kiatu chao wanatamani kupata mayai yenye kini cha njano. Wow, okay. Sasa wameshateseka kwa muda mrefu, navaa kiatu chao hawawezi kwenda kupata haya mayai sehemu yoyote. Mimi nitakuwa sababu ya kuwazalishia product ambayo ina ubora ule ambao wanautaka. Hiyo ndio inakamilisha kitu kinachoitwa vision. Vision haikamilishwi na akili peke yake. Vision inakamilishwa na wewe kuvaa viatu vya watu wengine. Ndio maana unapoboresha akili yako unakuwa smart. Unapoanza kuviona vitu katika mfumo wa watu wengine unakuwa wise. Ili ufanikiwe na usikie furaha ndani yako, unatakiwa kuwa smart, kuwekeza kwenye akili yako, na unatakiwa kuwa wise, kuvaa viatu vya watu wengine. Hapo lazima yani hapo hakuna ujanja. Lazima utaishi ndoto zako, utaishi maisha yako, utaishi maono yako, na maisha yatatokea. Kitu gani nataka kuzungumzia? Unaweza kuwa mtu uliyezaliwa kuwa bila shida yoyote. Unaweza kuwa mtu uliyezaliwa kuwa. Kwa nini? Utajiri na umaskini unatabirika. Utajiri na umaskini hautokei overnight, unatabirika. Unaweza kutabiri kwamba huyu mtu miaka 5 ijayo atakuwa mtu wa tofauti. Kwa nini? Unaangalia tu jinsi anavyoenenda, jinsi anavyo focus, jinsi anavyofanya vitu vyake, unajua huyu anaenda kutoboa, huyu ai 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 ai, zinaenda kuisha zote, unajua kabisa. Tumeumbwa kutawala. Kuna eneo lako la utawala. Shida ni moja, unakimbizana na kitu kinaitwa trends, unakimbizana na upepo. Kosa ambalo linaua ndoto za watu wengi, Watu hawasimami kwenye vitu vyao, wanakimbizana na upepo. Sasa hivi ni ulimwengu wa information, ni ulimwengu ambao kila mtu anashare anachofanya, anashare kinachoendelea. Sasa unajikuta unahama kusimama kwenye kitu chako, unasimama na vitu vinavyoenda kwa hisia. Kwa nikupe siri moja, yeyote ambayo namuona ana display kwamba anafanya vizuri, nyuma yake kulikuwa kuna mateso, kulikuwa kuna sacrifice, alijitoa, alifanya kazi kwa bidii, alijifunza. Kwa nini? Siku zote mafanikio hayajengwi hadharani. Mafanikio hayajengwi kwa jinsi watu wanavyoonekana, huwa yanajengwa sirini. Kuna hustling ambazo walikuwa wanazifanya, wewe hujawahi kuziona. Mentor wangu mmoja ananifundisha kila siku, anasema to every star there is a scar. Kwa kila nyota, kwa kila mtu ambaye ni mkuu kuna kovu. Yale makovu hayaonekani. Makovu manake ni sacrifice, ni juhudi aliyokuwa amewekeza, ni bidii aliyokuwa amewekeza. Leo akigusa vitu vinatokea. Sasa akigusa vitu vikatokea, wengi tunakimbilia kama trend, tunaona kama ile ndio biashara inayolipa. No, hakuna biashara inayolipa. Asikudanganye mtu, hakuna biashara inayolipa. Kinachoitwa biashara ni maisha. Maisha yana utaratibu, maisha yana utaratibu. Hakuna biashara inayolipa, ila kuna kinacholipa ndani ya biashara. Mimi huwa siwashawishi mfanye bustani na kuku, no, ila nawaonesha kwamba kama ndio kitu chako, kama unataka kufanya hichi kitu, utaratibu wake ni huu. Ndio maana wala sihangaiki na watu wanaona nini, wanaosumbua, wala sihangaiki nao. Kwa nini? Huwezi kumlazimisha mtu kufanikiwa, ila unamuonesha steps za kufuata ili afikie anapotaka kufikia, kwa sababu mwisho wa siku mafanikio hayatokei overnight. Mafanikio hayalazimishi kutokea. Mafanikio yanajengwa kuweza kutokea. Acha kutembea na trends, tafuta eneo lako la umiliki, anza kuwekeza, focus kwenye kujenga. Miaka 3 ijayo wewe ni mtu wa tofauti. Sasa basi, wacha nikupe framework ambavyo inatakiwa iwe. Angalia miaka yako na ujue kama hiki umefanya. Tunaamini umri wa kujitambua ni kuanzia miaka 20. Achana miaka 18, sijui mingapi huko. Marekani, wakati nimekaa Marekani, mtoto akifikisha miaka 16 anapewa gari, hapandi tena ile school bus, lakini mafuta atajitegemea. Kwenye jimbo ambalo nilienda, wao shule zinaishia saa 8. Baada ya hapo watoto wanaenda kutafuta vibarua, kwa sababu Marekani vibarua ni vingi kuliko kazi. Sasa manake nini? Mtoto anatoka shule saa 8, saa 9 anaingia kwenye kibarua, wanakutana nyumbani saa 4 usiku. Marekani huwezi kuishi kwa kazi moja. Sasa vibarua ni wapi? Wanaenda restaurant, kuna benki, kuna kazi sijui za kufanyaje, ziko nyingi sana. Wanalipa pesa nzuri tu ambazo zinaweza kumfaa huyu mtoto akajaza mafuta yake na kuendelea. Ndio maana hata kama kuna kesi nyingi za ajira duniani, lakini sio kwa Marekani. Ajira zitasumbua, lakini uwezo wa watu kuishi upo, kwa sababu wamejengwa kutoka watoto, wana uwezo wa kujitegemea. Hasa miaka 16 wenzetu, sisi tunasema miaka 18. Haya, tuachane na hiyo. Tuseme hivi, maisha yanaanzia mtu akiwa na miaka 20. Sasa iko hivi, ukiwa kwenye 20s, kama sikiza vizuri, kama mtoto wako yuko kwenye miaka 20, kama niona nisikiza kwenye miaka 20, haya ndio mambo ya kufanya. Hautakiwi kutafuta ujuzi wa kusomea. Yaani ni miaka, tunasema ni miaka unatakiwa kufanya kazi, unatakiwa kujifunza. Tunasema ni umri wa kujitafuta. Ukiwa kwenye 20s ni umri wa kujitafuta, yaani ni kujifunza. Sijui kuna kompyuta jifunze, sijui kuna kitu gani jifunze. Upo kwenye 20s ni muda wa kujifunza. Angalia wengi bado wako vyuo vyuo, miaka 22, 23, 25 hapa, wengi bado wako vyuo. Miaka ya 20s ni muda wa kufanya kazi kwa bidii na ni muda wa kuandaa kesho yako. Wengi huo umri unashangaa walishaikosea. Miaka ya 30, yaani kuanzia miaka 31 na kuendelea, miaka ya 30, 30s, unatakiwa kufanya kazi smart. Huu ni umri ambao unaanza kuanza kuondoka kwenye kufanya mambo mengi, kufanya mambo kwa nguvu, unaanza kuhama kwenda kwenye kufanya vitu kwa kutumia akili. Naomba nirudie.
Miaka ya 30 inabidi uanze kushift kutoka kwenye kufanya vitu vingi, kwenye kufanya vitu kwa kutumia nguvu, kwenye kujifunza kila kitu, kuanza kutafuta maeneo fulani ambayo inabidi uanze kufanya smart. Miaka ya 30. Maanake unaanza kuacha kutumia nguvu sana, unaanza kutumia akili sana, unaanza kuwekeza zaidi kwenye akili na technology. Miaka ya 30. Miaka ya 40, kama upo kwenye 40s, sikiliza vizuri, kama upo kwenye 40s, wewe unatakiwa kazi zako zimeanza kuwa kwenye mifumo. Tunasema ni muda ambao kazi zako, idea zako zinajengwa kwenye, zipo kwenye mifumo. Kazi yako ni kujenga mifumo na kuongoza. Kwa mfano, kwenye kujenga mifumo tunatumia vitu viwili. Tunatumia team, maana utafanya kazi na watu, lakini unatumia technology. Sasa hivi kuna AI, kuna sijui vitu vingi sana ambavyo unakuta vinaenda, yani havina complication nyingi. Hiyo ni miaka ya 40s, miaka ya 40. Miaka ya 50 unaanza kuchagua kazi ya kufanya. Yaani katika mambo yote ambayo yanafanyika kwenye biashara zako, wewe unatafuta kazi, kipengele kidogo tu cha kufanya. Asilimia kubwa biashara zinafanyika zenyewe. Wewe unatafuta tu kufanya kazi fulani kwa sababu unayoifurahia zaidi. Moja kati ya kazi yangu ambayo mimi naifurahia zaidi, naamini pia nitakapoanza sasa mimi nitaingia mapema tena, kama sio muda sio mrefu, ni kazi yangu ya kuongea na watu kwamba inawezekana. Na eneo ambalo nalipenda zaidi ni eneo la biashara na masoko. Sasa nalipenda zaidi ni masoko, ambayo najua ndio pana stress nyingi. Sasa inabidi uelewe, kwenye miaka ya 50 unaanza kuchagua. Unaanza kuchagua. Miaka ya 60 unafanya kazi kama unataka. Kuna ile tu kwamba huwezi ukakaa umebweteka tu. Kwa hiyo unafanya yani kama unataka. Wanasema ndio muda wa kucheza na wajukuu, kuanza kutengeneza structure za kuachia wajukuu, structure za uongozi, si kitu gani. Yani unafanya kazi ukitaka, lakini unaweza kutengeneza formula kwa ajili ya vizazi vinavyokuja na vitu kama hivyo, na kuendelea na kuendelea na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Lakini nimekupa at least framework. Sasa jiulize, nataka ujiulize maswali mawili. Wewe sasa hivi uko kwenye miaka gani? Alafu jiulize, katika hii miaka niliyopo, hili kundi ambalo napaswa kuwa ilitakiwa niwe, nimefanya? Nakumbuka mwalimu wangu wa confidence alikuwa anafundisha masomo fulani, alikuwa anatuuzi. Na watu wazima wengi walikuwa hawataki kumsikiliza kwa sababu walikuwa wanawaambia kitu ambacho ni kigumu sana. Anasema ukiona mtu mzima na miaka 50, ana miaka 55, anaishi kwa kutegemea kusukuma mkokoteni. Huyu ni mtu ambaye wakati wake wa 20s, wakati wake wa 30s alikuwa anafukuzia pesa, aliacha kujenga akili. Umeelewa kitu? Sasa manake alikuwa anajenga mwili wake, anakumbuka kula tu, anasahau kulisha akili na amemsahau Mungu. Sasa anajikuta anaangukia chap kwenye miaka 50, miaka 55, anaishi kwa kusukuma mkokoteni. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba anaishi kwa kufanya kazi za nguvu ambazo alipaswa kuziacha akiwa kwenye 20s. Kwa sababu kumbuka kwenye 30s bado mtu ameacha kazi za nguvu, anafanya smart. Kwenye 40s anajenga mfumo. Kwenye 50, miaka ya 50, anachagua kazi ambayo anachagua kipengele kimoja. Kwenye 60s ambayo ni miaka 60, anafanya kijisikia. Mtoto kwa anatupa hasira kubwa sana. Lakini ndio uhalisia tulionao. Kwa nini imetokea? Ni kuchelewa kupata elimu ya kujitambua.
Wengi wetu tunafikiri kwamba elimu ya kujitambua ndio ile ya kupata shule. Nishakwambia ndugu yangu, mimi najifunza sasa hivi nyuma ya kitu kilichotengenezwa. Aliyokuambia nani shule ziliandaliwa kumsaidia mtu awe tajiri? Historia ya shule inaonyesha miaka 1700, miaka 1800 baada ya mapinduzi ya viwanda zilitengenezwa syllabus, mifumo ambayo ilikuwa inatakiwa iendeleze vitu vitatu. Cha kwanza ni kuendeleza vile viwanda, kujenga uchumi na vitu vingine viwili sitavitaja hapa public, lakini vipo. Sasa walioshtuka kwamba kumbe hii syllabus haikuwa katika mfumo wa kuwajenga watu wajitegemee. Kila siku wanabadilisha syllabus zao. Taratibu wanabadilisha, taratibu wanabadilisha. Sasa nchi nyingi syllabus hazijabadilishwa. Ukiangalia huku nje mambo yamebadilika. Ukienda kule watu wanasoma yale yale. Sasa mwisho wa siku ukishtuka ndio unabadilisha familia yako. Ukishtuka ndio unabadilisha familia yako. Lakini ndio hivyo. Sasa wengi tunafikiri kwamba kama mtu ameenda shule ndio atajitambua. We mimi ni mechanical engineer ndugu yangu, lakini ninachofanya sio mechanical engineering, lakini nimesoma community development, mass communication, na sasa hivi naenda kuna bachelor ninafanya. Vingi nasoma. Unasoma baada ya kujitambua kwamba awe hii kitu gani nilikuwa nasomea, nitasimama na hiki. Sasa kuna elimu unaipata wakati unakuwa na kuna elimu utaipata wakati umejitambua. Kwa kujitambua kuna kuja unaposhtuka. Simple and clear. Sasa hii ndio solution. Sasa nisikilize vizuri. Kama umegundua katika hii draft ambayo nimekupatia sivyo unavyotakiwa kuwa, fanya kitu kimoja. Kwanza kabisa, andika hii statement itakusaidia. Unaposhtuka ndipo unapoanzia. Unaposhtuka ndio unapoanzia. Andika hiyo statement. Yes, service ndio umeshtuka, ndio unaanzia hapo hapo. Mentor wangu mmoja anasema it is not late to be light. It is not late to be light. Unaposhtuka ndio unapoanzia. Sasa jambo la msingi ni moja, unatakiwa kuwa na umakini mkubwa sana, kwa sababu unajua mwisho wa siku ukiwa unaendesha gari na unajua una spare tire, nafikiri umakini unajua mwenyewe jinsi unavyotakiwa kuwa. Unajua kabisa hapa sina spare. Spare zote nilizokuwa nazo pancha. Sasa sidhani kama utatembea kama ulivyokuwa unatembea mwanzo. Utakuwa makini, hauwezi kukimbia kimbia ovyo ovyo. Sasa maana yake ni nini? Mambo manne unatakiwa kuyafanya. Namba moja, jikubali usijilaumu. Namba moja, jikubali usijilaumu. Namaanisha nini? Kujilaumu ndio kunawafanya watu wengi wanakufa mapema. Akishtuka sina chochote, akishtuka watoto wameharibika, akishtuka hajamsaidia mtu yoyote, ayayay, anasema Mungu wangu, nilikuwa nafanya nini duniani? Wanakufa na pressure. Sikiliza, jikubali usijilaumu. Lakini sasa huu ndio ushauri wangu ambao ndio mkubwa zaidi. Mrudie Mungu. Anza kumtafuta Mungu very serious. Tunasema search God intentionally, sijui kitu kama hicho. Yes. Mtafute Mungu ukiwa na makusudi. Kwa sababu gani? Utapata wapi hope? Iko hivi, hope yoyote ili iwe na nguvu lazima iwe na proof. Rudi kwa Mungu, simama na Mungu serious. Mwambie Mungu, nimekosa, nimefahamu nimekosea, nipo nje ya wakati, lakini wewe hakuna kinachokushinda. Alafu mrudie, anza kuwa serious. Sikiliza, kuna tofauti kati ya kumrudia Mungu kidini na kumrudia Mungu kwa kuamua. Kumrudia Mungu serious, yani unaanza kumtafuta Mungu. Yani unaanza kumtafuta Mungu. Andika kwa haraka haraka maswali matano inabidi uyajibu. Namba moja, kwa haraka haraka. Andika maswali matano kwa haraka haraka. Namba moja, anza kumtafuta Mungu kwa kujua wewe ni nani. Who are you? Wewe ni nani? Tengeneza identity mpya. Ile ya zamani iliyokuingiza kwenye majanga futa.
Namba moja, hilo swali lazima ulijibu. Muulize Mungu kila siku, wewe ni nani? Namba mbili, umetokea wapi? Na ndio maana nikakwambia mrudie Mungu. Umetokea wapi? Search food intentionally. Nafikiri unataka kuandika search God intentionally. Sasa hapa nafikiri imekuwa F. Yeah, irekebishe ili watu wasikope vibaya. Search God intentionally. Yes. Safi sana, asante kwa kunisaidia. Sasa swali la pili, jiulize, wewe umetokea wapi? Kwa sababu ukijua chanzo, ukijua source, source ndio inakutengenezea kitu kinaitwa utambulisho. Ukijua wewe ni mtoto wa ufalme wa Mungu, wewe ni seed, you are from the God's kingdom. Unaanza kuishi kama Mungu anavyotaka. Hilo ni swali la pili. Swali la tatu, upo duniani kwa ajili gani? Hapo ni swali ambalo nataka ujibu kitu kinaitwa purpose, kusudi. Upo duniani kufanya nini? Ina maana ni kwamba Mungu akishtuka umejitambua, hata kuondoa mpaka utimize kusudi lako. Namba tatu. Namba nne, unajiuliza kitu gani naweza kufanya? Hili ni swali ambalo utajibu kitu kinachoitwa uwezo ambao uko ndani yako. Utaanza kujiangalia katika miaka yako yote ulioishi, miaka 50, miaka 40, mbona vitu havitokei? Kitu gani ambacho nimekuwa nikikifanya kirahisi? Sasa unaacha kufanya kwa kutafuta pesa, unaanza kufanya kwa kuona kwamba hichi ndio kitu changu nilichozaliwa nacho ambacho ndio push ya mimi kuwepo duniani. Kila mwanadamu Mungu alimpa kitu kinaitwa ability, kinaitwa uwezo, wengine wanaita vipawa, wengine wanaita karama. Vile ni vitu ambavyo ni tool, ni silaha za kukusaidia wewe uishi duniani. Na swala la mwisho la tano, unaelekea wapi? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hatima ya kila mmoja ambao tunamuona leo, chochote anachokifanya, picha yake ya kufanya kiwe kikubwa ni kwenda dunia nzima. Kwa kama unafanya jambo lako limeishia mtaani, limeishia sijui katika mazingira unayoishi, bado hujafanya kazi. Sisi tumeambiwa sisi ni nuru ya ulimwengu. Tutakopesha mataifa wala hatutakopa. Tutakopesha mataifa mengi wala hatutakopa. Sisi tutakuwa juu tu wala sio mkia. Sasa wewe umekuwa bingwa tu wa mtaani kwenu, unatamba, unaona umefika. Rafiki yangu, hapana. Hayo yote yatakusaidia kujikubali na kuacha kujilaumu. Yatakusaidia kujikubali na kuacha kujilaumu. Okay, ukiwa interested kuna program nitaanza nayo nafikiri tarehe 3 mwezi wa 3. Nafundisha kitu kinaitwa Home of Greatness. Home of Greatness. Tuna familia inaitwa Home of Greatness. Tunafundisha watu kujitambua. Watu washapoteza ramani. Sasa wanahitaji hope mpya. Kuna program nyingine ambayo mimi nayo inaitwa Home of Greatness. Ukiwa interested utashare, tutakupa taarifa. Tutakupa taarifa wakati hiyo program imeanza. Sasa sijui ama si nikachanganya mafaili, lakini utasema wewe mwenyewe, utatoa maelezo kama unataka, utakuwa interested kuingia kwenye hiyo program. Ni program ambayo tunafundisha watu kujitambua. Kuna watu wamepoteza ramani, sasa wanatakiwa warudi kwenye ramani, na nitafundisha wiki nzima. Ni program ambayo tunakufundisha misingi ya imani ambayo itakusaidia kusimama serious ili kurudisha vitu vyote ulivyopoteza. Sasa kama utakuwa interested, utaandika program WhatsApp kwenye hiyo namba hapo, afu utasema nataka hiyo program ambayo umesema mwalimu itaanza. Ni free, haina malipo yote. Anyway, point yangu ya msingi namba 1 ni kujikubali. Kama unaona uko nje ya muda, namba 1 jikubali, usijilaumu. Kubali ulikosea na huwezi kubadili, ila unaweza. Iko hivi, kubali ulikosea. Point ya msingi ni kwamba huwezi kubadili muda uliopita, ila unaweza kujipanga kwa sasa hivi ili kesho yako iwe nzuri. Ndio maana ya kujikubali. Namba 2, anza pale ulipo. Namba 2, anza pale ulipo. Haijalishi una miaka mingapi. Haijalishi una miaka mingapi. Jiulize, nina nini sasa? Hilo ndio swali la kwanza. Jiulize, nina nini sasa? Ujuzi, uzoefu, mtandao wa watu, huo ndio mtaji ulionao. Hicho ndio kitu cha kwanza kujiuliza. Nina nini sasa hivi? Ninaweza kuanza nini leo? Hayo ndio maswali ya kujiuliza kwenye namba 2. Kwa namba 2 nimekwambia anza pale ulipo. Namba 3, jifunze upya kimkakati. Jifunze kimkakati. Jifunze kimkakati. Naomba nirudie. Namba 3, jifunze kimkakati.
Kujifunza kimkakati maana yake nini? Usijifunze kila kitu, ushachelewa. Usitafute kila mtu, ushachelewa. Una miaka 40, una miaka 50, hauna muda wa kupoteza kwa kujifunza kila kitu. Kama kwenye miaka 20 sio mbaya, miaka 30 pia na wewe kama una miaka 35, acha hayo mambo ya kwanza kujifunza kila kitu. Kuna uwezekano ukapoteza muda. Kama kwenye 20s na miaka 30 ya mwanzo sio mbaya, lakini kama uko 30 pia ukiamua kuwa serious, focus, jifunze kimkakati. Jifunze kimkakati. Kujifunza kimkakati maana yake nini? Unaanza kujenga uwezo kwenye maeneo fulani. Unaanza kujenga nidhamu ya kujenga uwezo kwenye maeneo fulani. Sio unajifunza kila kitu uko kwenye 35, kwenye 40, kwenye 50. Hapana, unahitaji mtu akutie moyo una miaka 35, miaka 40, miaka 50. Unahitaji kuamua kuwa serious. Yaani unatakiwa ujue kabisa kwamba nimeshachelewa sana, fanyaje? Unashangaa unaongea na mtu, ukishapiga tu mahesabu kwa haraka haraka na miaka 35 na 40. Yaani unambembeleza kwenye maisha yake. Ya. Wewe huna spare tire. Una miaka 35, miaka 40, miaka 50 unabembelezwa. Ha. Yaani mtu ni miaka 50 unabembelezwa, una wajukuu unabembelezwa. Yaani kuna vitu vinashangaza huku duniani. Ai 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 ai. Hautakiwi tena kuanza kujihoji hoji. Inabidi ufocus kwenye kujifunza kimkakati. Kujifunza kimkakati manake nini? Tafuta mentor, tafuta community, tafuta course ambayo iko specific. Tena nitakwambia kama una miaka 50 hata vitabu hutaki kununua. Naomba nirudie kitu kimoja hapa. Mimi nilikuwa napiga hesabu mwezi wa 12, wa kwanza na wa pili, nimenunua jumla ya vitabu 35. Na kila kitabu kimoja sio chini ya shilingi 15,000. Katika vitabu 35 nimepiga hesabu, vitabu ambavyo sijasoma havijafika 10. Ina maana zaidi ya vitabu 20 nimesoma. Sikiliza kinachotokea. Vitabu vinakupa idea hii moja. Sasa upo nje ya muda, unatafuta vitabu. Oh, fanya kitu kimoja, huu ndio ushauri wa bure. Tafuta program kwanza, tafuta mentor, tafuta course. Then ukishapata ile idea ya course, ndio unaruhusiwa sasa kutafuta vitabu vya kujazilizia. Kuna kosa ambalo mnafanya ndio maana mnachelewa. Iko hivi. Ukiwa umechelewa, hauna muda majaribio. Kozi inaandaliwa kwenye vitabu 30, 50 na kuendelea. Unatakiwa cha kwanza utafute program ambayo imeshaelezea vitu vya msingi, usome uielewe, kama kuna practice upractice. Halafu pale sasa ndio unaanza kutafuta vitu vya kukujazilizia. Sasa hivi kwa mfano naweza nikachukua kitabu cha pesa nikasoma ndani ya siku 2 kimeisha. Kwa nini? Sisomi tena kwenye concentration ya kujua kwamba hiki sielewi, hiki sielewi. Unasoma tu kama gazeti, unajua okay, hii point nazungushia, hii point nazungushia, hii point nazungushia. Kwa sababu gani? At least kuna mambo mengi ambayo unajua huyu akiandika kwa idea hii anaweza kama ameandika na hichi kitu. Sasa unatafuta ni insight ipi mpya ambayo ameiandika. Sasa uko blind kabisa. Nasema hivyo kwa sababu nimeshapitia kozi nyingi za programu ya pesa, labda biashara, sijui kitu gani, bla bla. Nilishawahi kuambia kitu kimoja. Sasa hivi ni ulimwengu wa AI. Kila mtu anazungumzia kitu cha kuhusu AI. Mimi nikatafuta mtaalamu akanifundisha kuhusu AI. Alivyonifundisha kuhusu AI ndio nikasema, sasa ngoja niwasikilize wengi wanasema nini? Huyu anasema, hiki mbona sijawahi kukisikia kwa huyu mtu. Na nilijifunza kwamba content yake hii inanisaidia mimi kujua mambo ambayo nayataka. Hivyo ndio jinsi tunavyojifunza kimkakati. Umeshachelewa. Mungu wangu. Uko out of time. Uko out of time, unaingia kwenye mtandao una scroll. Unadokoa eti nimemfollow mtu ana kilimo huyu, ana kilimo huyu, ana kilimo, nataka nione compare. Azi leo kasema nini? Unazidi kupoteza muda. Yaani unazidi kupoteza muda na utakanga pesa. Umeingiza kuku 300, umeingiza kuku 500. Unategemea information za Instagram. Ha. Unategemea information za YouTube ambazo sio za kulipia. Oh. Huwezi kutoboa.
Huwezi kufanikiwa. Kama upo kwenye 20s, upo kwenye miaka 20 ya majaribio ya kutest test, sio mbaya. Una 35, una 40, una 50, unachukua milioni 2, milioni 5, unaingiza kwenye project, huna information, hauna program. Siwezi nikasema Mungu akusaidie. Hapo ni shetani anakusaidia kupotezea kila kitu. Mungu hafanyi kazi na watu wajinga hata siku moja. No. Hapana. Siwezi nikakutia moyo hata kidogo. Nitakwambia tu ukweli, uchukie, lakini ujue kabisa 35, 40s, 50. Mtu akubembeleze kwenye we. Mwisho kabisa namba 5, panga kwa akili kila jambo. Mwisho kabisa namba 4, panga kwa akili kila jambo, usikurupuke. Faida yake unakuwa na uzoefu kwamba umeshapita kwenye mambo mengi. Tumia makosa ya zamani kama somo, usitumie makosa ya zamani kama kifungo. Huo ndio ushauri wangu. Lakini kwa sababu tayari umepita kwenye makosa mbalimbali na nini, sasa hivi panga vitu vyako kwa akili kimkakati. Panga vitu vyako kimkakati, usifanye vitu kwa kubadilisha badilisha. Hapo utafanya vizuri. Tofauti na hapo hamna kitu. Rafiki yangu wewe. Mwalimu amekuwa mkali, pole. Lakini hakuna dawa ya mtu mzima tamu. Mwisho wa siku sisi wengine ndio kazi tulizoitiwa huku duniani. Mambo ya kuja kuulizwa huko ulikutana na mtu na ukamwacha alikuwa maskini kwa sababu kumwambia ya nini? Ya nini? We. Kila mtu atabeba msalaba wake. Daktari akikuchoma sindano wewe unapiga makelele, yeye anafurahi kwa sababu anajua ndio unapona. Kwa hiyo all in all, jambo la msingi, sentence yangu ya mwisho kabisa ni kuache, haijalishi ulianza lini au uliteleza wapi. Haijalishi uliteleza wapi, haijalishi umepita katika majuto kiasi gani. Ukianza leo kwa uaminifu, kwa umakini, miaka ijayo itakuwa bora kuliko miaka iliyopita. Naomba nirudie, miaka ijayo itakuwa bora kuliko miaka iliyopita. Abraham alikutana na Mungu akiwa na miaka 75. Akaishi miaka 100 baadaye ya furaha, akafanya vitu vikubwa sana. KFC, Kentucky Fried Chicken. Of course nilikuwa nataka kuwaletea story yake, lakini naona muda umeshakuwa umeenda. Siku nyingine nitakuja kuwapa story yake. Lakini ukiweza nenda kwenye Google andika historia ya KFC. Alishtuka na miaka 65. Ameshaajiriwa, ameshastaafu. Na moja kati ya instance ambayo huwa inanipatia kidogo courage ni kwamba alikata tamaa. Na kilele cha kukata tamaa kwa KFC, alijitundika kamba, alitaka kujinyonga. Lakini kitu kimoja alishtuka pale kwenye kamba akasema, we, kwa nini wahi kwenda mbinguni kwa haraka kiasi hiki? No. Bwana, dunia bado ni mbichi hivyo. Dunia bado kuna mambo mengi hayajafanyika. Swali moja alijiuliza, kitu gani sasa mimi naweza nikafanya? Kitu gani mimi naweza nikafanya? Akakumbuka katika maisha yake aliwahi kuwa mwosha madishi. Aliwahi kuwa sehemu ya kwenye migahawa. Akagundua kitu kinachoweza kufanya vizuri ni kukanga kuku mtamu kuliko mtu mwingine yoyote. Sikiliza, aligundua vitu viwili. Cha kwanza, aligundua kwamba dunia bado inanihitaji. Yaani kuna kazi ambayo mimi nilikuja duniani ya kuifanya sijaifanya. Lakini hiyo kazi tunaita purpose, tunaita kusudi. Lakini nitaifanyaje? Lazima uwe na tool. Tool ni kipawa, ni uwezo, ni potential, ni karama ambayo Mungu alikupatia nayo. Ile ndio karama ambayo inafanya ile kusudi liweze kutokea. Akagundua kwamba anaweza kukanga kuku. Anaweza kutengeneza kuku mtamu. Unajua kilichotokea? KFC leo hawauzi kuku. KFC wanauza formula ya kukanga kuku. Alivyokufa ameshaacha mahoteli dunia nzima, jina kubwa, na maisha yake yametokea. Kwa nini ukate tamaa? Kwa nini ukate tamaa? Unaweza, kama utaamua leo kusimama katika nafasi yako, kujikubali, namba 1. Namba 2, anza ulipo. Namba 3, jifunze kimkakati, usikurupuke. Namba 4, panga kwa akili kila jambo unalofanya. Rafiki yangu, Mungu akubariki sana. Na mimi nimeenjoy. Hongera sana. Wewe ambao uko serious unatamani tukushike mkono sisi kama Profitable Farm kufanya project ya kuku katika eneo lako dogo nyumbani au project ya bustani katika eneo lako dogo. Jambo la msingi ni moja tu.
Andika neno program WhatsApp 0761 825 808. Lakini hii ni special offer, ni special mwaliko kwa wale ambao mnatamani kuingia kwenye program yetu. Ni free kabisa kwa sababu ni mambo ya Mungu haya. Inaitwa Home of Greatness Family. Of course tuna familia ya watu ambao tunawasaidia jinsi ya kujitambua kupitia misingi ya Mungu. Lakini kuna program nitafanya kuanzia tarehe 3. Of course kwa watu wa Arusha tunakutana nao kabisa. Kama uko Arusha ni check inbox, nitakupatia utaratibu wa kuweza kufika. Hakuna kiingilio, hakuna gharama yoyote. Lakini kama utakuwa nje ya Arusha, maana yake utafuatia online. Na fikiri tunaweza tukafanya hiyo program tutakuwa nairusha moja kwa moja live, lakini haitarekodiwa. Nitarusha tu live moja kwa moja, atakayeweza kuattend wanaweza kuwa moja kwa moja wanatufuatilia. Lakini kwa wale ambao wanatamani kupata taarifa kwa ukaribu zaidi, andika neno program kwenye WhatsApp hiyo 0761 825 808. Lakini kule kwenye maelezo utajieleza kwamba naomba kupata utaratibu wa hiyo program yenu ya Home of Greatness. Otherwise, mimi nimefurahi kuwa na nyinyi, nimeenjoy. Mimi nimemaliza kazi yangu, iliyobaki ni kazi yako. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mzuri.